Bosi wa makampuni ya SpaceX, Tesla pamoja na Twitter, Elon Musk mwenye umri wa miaka 51 amerudi tena kuwa tajiri namba 1 duniani baada ya kuondolewa kwenye nafasi hiyo mwishoni mwa mwaka jana baada ya kutumia zaidi ya US dola bilioni 44 kununua mtandao wa Twitter. Jarida la Bloomberg limesema ukuaji wa thamani za hisa za makampuni ya magari ya umeme Tesla umeinua utajiri wa Musk hadi kufikia zaidi ya US dola bilioni 187.1 kufikia mwanzoni mwa wiki hii baada ya soko la hisa kufungwa, ikifuatiwa na tajiri mwenye thamani ya US dola 185 wa Arnault. Itakumbukwa mwishoni mwa mwaka jana kuelekea mwanzoni mwa mwaka huu, mkurugenzi mtendaji wa Elon Musk alitolewa kwenye nafasi ya kwanza kwenye orodha ya matajiri zaidi duniani na kiti hicho kilikaliwa na Bernard Arnault, mkurugenzi mtendaji wa chapa ya kifahari kutokea nchini Ufaransa, ambaye ni mmiliki wa chapa za Hermes, Moet Chandon, Rolex na kadhalika, na kumfanya Musk ashike nafasi ya pili kwa zaidi ya miezi miwili. Itakumbukwa hivi karibuni Elon Musk aliweka wazi kuwa tayari ameonyesha nia ya kuwekeza Tanzania kupitia Starlink, ambapo waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye amesema serikali ya Tanzania imeshatoa majibu kwa kampuni ya Starlink na vikao vinaendelea ili wakamilishe dokumenti na waruhusiwe kuanza huduma zao Tanzania. Hizi ni Kasi Update, jina langu mimi ni Yusuf Joel.